Pamoja na utandawazi na mabadiliko ya mwenendo wa dunia ya leo, bado tunavyo vitu vyetu vingi vizuri vya asili vya kujivunia, ikiwemo mazingira yetu, malezi yetu, vyakula vyetu, mavazi yetu, bila ya kusahau lugha, lafudhi na lahaja zetu. Ili ujifunze na ujikumbushe mengi mazuri, usikose kuangalia na kufuatilia kipindi cha Utamaduni Wetu kila siku ya Jumatatu saa 1 kamili usiku kutoka hapa AlFatah TV Online. AlFatah TV Online, dira ya umma.
Assalamu alaikum mtazamaji wa AlFatah TV Online. Ni siku nyingine tena tunakutana hapa katika kipindi chako pendwa cha Utamaduni Wetu, kipindi ambacho kinakupa fursa wewe ya kuweza kufahamu namna ambavyo wazee wetu walikuwa wakiishi zamani. Na kipindi hiki kinakujia kila siku ya Jumatatu ifikapo saa 1 kamili za usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Ninayekuletea kipindi hiki ni mimi Khadija Juma. Na kama ilivyo ada, tunakuwa na wataalamu ambao wamekuwa wakitufunza mambo mbalimbali yanayohusu tamaduni zetu. Leo hapa studio niko naye Dr. Omar Salum, yeye ni kamishna wa idara ya utamaduni, lakini tuko naye Bi Asha Khatibu Hassan, yeye ni mkuu wa kikundi cha utamaduni mstaafu. Na siku ya leo tutaendelea na mada ya harusi na misiba ya zamani. Bila shaka katika harusi tulizungumza katika kipindi kilichopita, lakini yapo mambo mengi sana hapa ya kuzingatia ambayo ni muhimu mtazamaji uweze kuyafahamu. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam.
Vipi hali?
Salama,
Salamu, alhamdulillah.
Kwema.
Shukuru.
alhamdulillah.
Mada ya harusi ni mada pana sana na kuna vitu vingi ambavyo watu wanapaswa kuvijua kwa kutokana na mabadiliko ya kiasi kikubwa. Hivyo tukiendelea na pale tulikoishia tu, tungependa kufahamu kutoka kwako kamishna, fungate za katika enzi hizo za zamani zilikuwaje hasa?
Sawa, asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza kabisa kama kawaida, tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kutuweka hai na kuturuzuku afya njema. Lakini vile vile ni wajibu wetu kukushukuruni sana wenzetu Al-Fatah, na tutaendelea kukushukuruni kwa sababu utaratibu huu mliotuwekea wa kutualika kila wakati kwetu sisi unatupatia faraja, na tunapata nafasi angalau ya kuzungumza tulionayo na wenzetu wakapata kufahamu kitu gani kilichomo katika utamaduni wetu. Lakini jambo jingine muhimu sana ni kuwashukuru sana watazamaji wetu, na tutaendelea zaidi na zaidi kuwashukuru kwa sababu mara nyingi sana wanatufuatilia na wanatupatia maoni yao mbalimbali. Kwetu sisi maoni yao ni muhimu, ni muhimu kwa sababu yanatusaidia katika majukumu yetu ya kila siku. Kwa hivyo nachukua nafasi hii kuwashukuru sana watazamaji kama ilivyo desturi yetu. Lakini jambo jingine, ndugu mtangazaji, umezungumzia kitu muhimu sana, fungate. Kwa nyuma tumeshazungumzia mambo mengi kuhusiana na harusi. Wale waliofuatilia kipindi kilichopita wanajua mambo gani ambayo kwamba tuliyazungumzia. Lakini kumbe kuna neno hili au jambo hili la fungate tulikuwa hatujalizungumza. Fungate. Pengine kwa miaka hii wako baadhi ya watu hawafahamu fungate ni kitu gani. Wanafunzi waliosoma katika skuli na vyuo mbalimbali vya kitaaluma wamewahi kukabiliana au kukutana na kitabu kimoja kinaitwa Fungate ya Uhuru ambacho kakitunga Mohamed Seif Khatib marehemu. Hawajui ile fungate ni kitu gani, asili yake. Asili ya neno fungate inatoka huku katika masuala ya harusi. Na fungate maana yake hasa ni siku saba. Siku saba za harusi au za maharusi, yani mwanamke na mwanamme kuwemo ndani bila ya kutoka nje. Huu ndio utaratibu ulivyokuwa zamani, kwamba bibi harusi na bwana harusi baada ya kuoana tu basi wanatakiwa wabakie ndani kwa siku ngapi? Saba. Kwa wakati huo ilikuwa hivyo. Na ilikuwa hivyo kwa sababu gani? Kwa sababu zamani hasa mara nyingi sana zile harusi zilikuwa zinafanywa na wazee au wazazi. Kwa hivyo kwa kuwa wazee ndio walikuwa wakifanya, ndio walikuwa wakiwashughulikia wale maharusi, sio tu kwa siku saba, lakini kwa muda mrefu kidogo walikuwa wanashughulikia wao. Kwa hivyo walikuwa wanawekwa ndani kwa siku saba. Lengo lake ni kitu gani? Maanake haikuwekwa tu kwamba labda akae ndani, lakini ilikuwa na hikma, kulikuwa na hikma maalum ya maharusi kubakia ndani kwa siku saba.
Kwanza tukumbuke tulitaja huko nyuma kwamba maharusi wa zamani wengi wao walikuwa hawajuani. Bibi harusi na bwana harusi wanakutana siku ya harusi. Kwa hivyo zile siku saba walipokuwa wanabakia ndani, walikuwa na lengo au ilikuwa kuna lengo la kwamba angalau waanze kufanya nini? Kufahamiana, waanze kuzoeana. Maana mazoea yanakuja kidogo kidogo. Yanakuja kidogo kidogo mazoea. Kwa hivyo wanakaa ndani kule, bibi harusi anaanza kumfahamu mumewe ni nani na bwana harusi anaanza kumfahamu mkewe ni nani. Kwa hivyo zikawekwa siku saba zile. Wamo tu ndani wao. Labda ikitokea bahati yule mwanamume ndio anaswali tena, hiyo mpaka itokezee kibahati. Lakini walikuwa wanaswali watu, lakini mara nyingi walikuwa wanaswali ndani vile vile, mule mule ndani. Lakini wengine kwa sababu ya hamasa, na sisemi hamasa, lakini ile imani yao kuwa kubwa, kwa kuwa wanajua kwamba swala la swala linasisitizwa zaidi kwa mwanamume kusali msikitini, ndio walikuwa akichomoka chomoka wakati ule wa swala. Lakini akimaliza kuswali anarudi ndani.
Ndani.
Kwa hivyo anabakia ndani. Sasa mle ndani chakula wanahudumiwa. Tumesema kwamba harusi ni wafalme, unajua hivyo ndugu mtangazaji.
Ndio.
Harusi ni wafalme, maanake ni mfalme na malkia. Na ndio maana ukaambiwa kwamba kila mwanadamu ana siku zake tatu kubwa tukufu: siku ya kuzaliwa, siku ya harusi na siku ya kufa. Na ukifuatilia siku zote tatu hizi, basi ni siku zinazosababisha watu kukusanyika. Akizaliwa mtoto watu wanakusanyana, wanakwenda, mara huyu kenda akamwangalia mzazi na hivi na zawadi. Na siku ya harusi ndio kama hiyo, kila mmoja anajua. Na siku ya kufa kadhalika, watu wanafanya nini? Wanakusanyika. Kwa hivyo ndio maana nikaambiwa kwamba kila mwanadamu ana siku zake tatu kubwa. Sasa siku hii, hizi siku saba hizi tunazozungumza za fungate, maharusi wale wanahudumikiwa kila aina ya chakula. Tukitilia maanani kwamba zamani neema ilikuwepo kubwa sana, mpaka leo neema ipo, lakini neema hii ya zamani tunazungumzia hapa ya fungate ni kwamba wazazi au wazee walikuwa wenye wao wanajitolea kuwahudumikia watoto wao. Asubuhi kuna vyakula vya aina yake, mchana kuna vyakula vya aina yake, usiku kuna vyakula vya aina yake. Na hapo ni lugha ya siku hizi ni kuku tu. Hukutii nyama ya ng'ombe katika siku saba hizo, kuku tu ndio anakutana na maharusi wale. Mchana, asubuhi pengine unaweza kupata supu kidogo, mchana kama kuna pilau au kuna chakula kingine chochote, maanake ni kwa kuwa ni siku saba muhimu, mara nyingi walikuwa wanapikwa pilau vile vile, lakini baadhi ya wakati wali mweupe. Kwa hivyo huduma zote za kipindi kile za siku saba wanapatiwa. Hata masuala ya maji wanapelekewa msalani kule. Lugha iliyozoeleka watu wanaita wanasema chooni kwa zamani, lakini siku hizi tunatumia zaidi lugha ya kifasaha zaidi. Maji wanapelekewa, na alikuwepo mtu maalum, pengine biashara anaweza kumgusia, watu wa mjini wanamuita TX, maana ni mtaalamu huyo, kungwi.
Kungwi
Biashara anasema kungwi. Huyo ndo aliokuwa akiwahudumikia kila kitu mpaka maji ya kukoga apelekea kule chooni, ndio katika majukumu yake. Kwa hivyo wako ndani kwa siku saba na kila kwa ajili ya kila kitu. Kwa hivyo siku saba zile wanapata kuzoeana, wanapata kufahamiana, na siku saba zile zilitumika vile vile kupitia kungwi na baadhi ya wakati baadhi ya watu kwenda kuwapa mawaidha na nasaha kwamba sasa nyinyi wewe umeshaolewa na wewe umeshaoa, nyote watu wazima, na ndoa ni kitu kikubwa. Kwa hivyo mnatakikana muishi katika utaratibu huu huu huu. Kwa hivyo hapo tabia wanafundishwa tena, japo uko wanakotokea wana tabia zao, wanafahamishwa, lakini zaidi wanafundishwa masuala ya uvumilivu na ustahamilivu, kwamba waishi katika hali ya kuvumiliana, kwa sababu maisha kuna kupata na kuna kukosa, moja.
na kukosa.
Lakini vile vile maisha kuna raha, kuna shida. Kwa hivyo wakiishi waishi kwa kuvumiliana, isifikie pahala kwamba tena mume kakosa basi mke aje juu. Kwa nini kuleta kitu fulani?
Na ndio utamaduni wetu au ndio mila zetu ilivyokuwa hapo zamani, kwamba kila wakati ulichungwa wakati wa nasaha. Na ndio maana ukakutia kwamba Uswahilini kuna methali nyingi sana, na ukizitizama methali zetu zaidi ni methali zinazojaribu kutoa nasaha. Baada ya dhiki faraja, unaambiwa ni nasaha.
Faraja.
Kwa hivyo walikuwa wanaitumia sana methali hii kuambia wale maharusi kwamba naishi, wakati mwingine mtapata dhiki, lakini wakati mwingine mtapata nini? Faraja. Lakini maisha zaidi ni raha na shida. Kwa hivyo walikuwa wanaambiwa na kupewa mawaidha na nasaha mbalimbali kutoka kwa watu mbalimbali. Na yule kungwi yeye ndio ilikuwa kila wakati anao, kila wakati. Yule kungwi alikuwa anafika pahala mpaka hata ile kula kwa mfano, basi anawafahamisha wale vipi. Unajua hatuelewi sisi wengi, lakini moja katika tabia njema kwa watu walioana ni kulishana. Bwana harusi amlishe bibi harusi, ikiwa ni maharusi wakati ule, na bibi harusi amlishe. Lakini hata katika maisha ya kawaida mnayoishi, inatakikana wakati mwingine kitu hicho mkifanye kinazidisha mapenzi katika ndoa. Kwa hivyo kwa ufupi nilitaka nizungumze hii kwamba hii ndio fungate ilivyokuwa.
Na kamishna, umezungumzia siku 7 zile ambazo wanakaa ndani kwa ajili ya kujuana, lakini mazingira ya sasa imekuwa mume ana kazi, kwa hiyo unakuta leo harusi anaweza akakaa siku 2 au siku 1, baadaye akaenda kazini, mke tu ndo anabaki ndani. Hili unalizungumziaje?
Ninavyofahamu mimi kwamba ikiwa ni kazi ya serikali kwa mfano, mara nyingi sana iwe mwanamke iwe mwanamume wanaomba ruhusa na wanaruhusiwa. Wanaruhusiwa. Kama akiomba wiki moja, kwa maana zile siku 7 anaruhusiwa. Na hata kwa mfano ikitokea dharura akaomba wiki 2, mara nyingi sana wakuu wa taasisi wanaruhusu. Mara nyingi wanaruhusu. Hata kama itakuwa pengine huko mbele watakuja kukubaliana itakuwaje katika zile siku ambazo ni zimeongezeka, lakini huwa wanaruhusu kwa sababu nao wanafahamu kwamba ile harusi ni jambo zito, ni jambo kubwa sana. Kwa hivyo inawezekana kwamba baadhi ya watu na pengine kutokufahamu huu uzito wa kubakia ndani, ndio yeye mwenyewe pengine anaweza kuwa akaruhusiwa siku 7 abakie nyumbani kwa sababu hii, lakini yeye mwenyewe ndani baada ya siku moja tu ukamwona yuko wapi?
Maskani.
Yuko nje, na pengine hata haendi kazini, kama na biashara, yuko kwenye maskani yake, kaenda kakaa pale anazungumza. Sio busara, sio busara. Kwa nini wewe ndio kwanza bwana harusi utoke umwache mke ndani, nyote wapya, uende ukakae kwenye maskani? Lakini wengine wanasema kwamba hii inatokea kwa sababu hapo zamani, kama nilivyotangulia kusema, alikuwa hawajuani. Kwa hivyo kila mmoja alikuwa na hamu na mwenzake.
Ana hamu ya mwenzie. Naam.
Sasa hivi watu wanajuana mapema, wanatambuana. Kwa hivyo inafika pahali, ikifika harusi ile hamu inafanya nini? Haipo tena.
Haipo tena, ushazoea.
Kwa hivyo kwake yeye anaona kama ni mtu wake wa kawaida tu. Sasa katika hali kama hii ndio maana ukakuta kwamba wanaume mara nyingi wakioa, pengine siku ile ile tu akishafika tu naye yule mke, basi unamwona huyo katoka nje. Lakini masuala ya ruhusa, imani yangu na ndio ilivyo, ukiomba ruhusa serikali unaruhusiwa, na hata katika sekta za binafsi ile unaruhusiwa.
Sawa sawa. Nikirudi kwako Bi Asha, natamani tuzungumzie kipengele cha mavazi, lakini kabla hatujaenda huko, natamani kujua nafasi ya kungwi katika zile siku 7 za wanandoa.
Kungwi na mambo. Asante kwanza mtangazaji kwa kipengele hicho cha umenipa.
Naam.
Kungwi ana mambo mengi ndani ya nyumba au ndani, anakuwa saa nyingine makungu wawili, wa nje na wa ndani. Shanifahamu.
Ndio.
Wa ndani ana kazi yake maalumu, shanifahamu, ya kumfunza mwari wake ndani. Kuna hivi, kuna hivi, hatuwezi kuzungumza hapa. Kwa kamishna, kuna hivi, kuna hivi, kuna hivi, kuna hivi, na kuna huyu kungwi wa nje.
Hatu.
Kama alivyokuwa akazungumza kamishna, ilikuwa siku 7. Bi harusi hapiki wala hafui, unafuliwa nguo, we malkia. Shanifahamu, we malkia, unapikiwa, unafuliwa, ushanifahamu, unafuliwa nguo zako za mumeo, na wewe unapewa mafunzo maalum jinsi ya kukaa na mumeo ndani.
Ndio.
Lakini zimekwenda siku zile 7, naona kazi imekatika. Sasa hivi siku 3 tu.
Kama zipo.
Na kama zipo. Na saa nyingine anakuambia mume, mimi sitaki kungwi.
Oh.
Kamishna, kweli si kweli? Akwambia sitaki kungwi.
Ziko kauli za namna hiyo zinasemwa.
Shanifahamu eh? Na sasa hivi mtu anaoa anakuambia mie naenda hoteli na mke wangu, au siku ya pili yake mie naenda hanimuni na mke wangu, sitaki mtu yoyote,
Maanake huko ni wao tu wawili, hamna mtu mwingine.
ni wao tu. Ehe, sasa utamkuta yule mtoto mwanamke pengine anajuana na yule mwanamke, lakini kuna mambo hawezi kuyapata, hawezi kufundishwa kwa wakati ule, sababu hataki msaidizi wa kumfundisha, atapata wapi? Kuna mambo ya ndani, kuna mambo ya siri, utayapata wapi mtoto mwanamke? Huwezi kuyapata. Umenifahamu mtangazaji eh? Huwezi kuyapata.
Sawa sawa.
Kuna mambo muhimu sana anatakiwa mtoto mwanamke ayapate. Utamkuta mtoto wiki, mwezi, anaambiwa nenda kwenu. Pengine mwanamme kule anapata nje zaidi kuliko alikuwa kaoa.
Asante.
Umenifahamu eh?
Nimefahamu.
Haya.
Tukirudi kwenye swala la mavazi sasa. Sasa hivi ikikaribia harusi unakuta mtu anahaha akifikiria nitavaa nini nipendeze kuliko hata harusi ya fulani. Watu wengine wanakopa hata harusi inaisha anadaiwa. Zamani mlikuwa mnatumia mavazi gani hasa katika harusi?
Zamani ilikuwa mavazi ya kawaida tu, umealikwa shughuli yako, sio kama sasa hivi. Hapo zamani umealikwa harusi, hakuna kama kakate kitambaa, huletee kijora, huletee kitambaa. Umealikwa shughuli kama jirani yako, kama mnaalikana, kama mtaa mwingine wa pili, wa tatu, wa nne, familia, wamealikwa shughuli tu, hakuna kutiana hasara wala hakuna maholi. Alikuwa maholi amekuja sasa hivi, na sasa hivi mwenye shughuli, shughuli yake unamfanyia wewe. Maana kitambaa nakwambia 45, 35, ukienda kwenye vitambaa jua kali pengine 10,000 tu. Ina maana nyingi umechukua, kachukua yeye, unafanyia shughuli yake. Watu wanakula hasara kwenye shughuli, watu wana madeni kwenye shughuli, lakini hakujitakia. Zamani alikuwa hayapo hayo, na alikuwa shughuli wewe na nguo yako na kanga yako, huyo mwenyewe anaenda kwenye shughuli. Lakini sasa hivi kuna haya ya kutilishana hasara na gharama.
Mtu anaweza akasema biasha hapo pengine shughuli za zamani zilikuwa zimepoa sana kama misiba manake.
Hazikupoa. Kama msondo kule Pemba nileta msondo unapigwa, kama beni linapigwa, shughuli inafanywa, mtu anapelekwa. Kwani hiyo gharama ya kufanya maholi sijui ma kitchen party faida yake nini?
Kitchen party.
Kutiana hasara. Shanifahamu, kutiana hasara. Na zamani mashallahu vyombo alikuwa anapata mtu akiolewa, harusi inafanywa, watu wanafurahi, kula na kula, hakuna kutiana gharama ya kukata kijora, kukata nini. Mwenyewe na kanga yako mbili kama mbili begani, huyo anaenda kwenye shughuli. Kamishna, kweli si kweli?
Sawa, tuzungumzie vile vile mavazi ya biharusi yalikuwaje na yalikuwa yanatokea wapi, na pengine watu baadaye watapata kulinganisha wakati huo na wakati wa sasa, na pengine wataona utofauti uliopo na nini kinakosekana kwa sasa. Katika kipindi kilichopita zamani, biharusi alikuwa havai nguo yoyote tu. Kama sasa biharusi ni mtu mpya siku ile.
Ndio.
Biharusi alikuwa anavaa nguo maalum iliyotokana na mumewe au na mume mtarajiwa kabla hajamuoa.
Oh.
Yaani upande wa kuumeni kwa mumewe kule kunatolewa kitambaa. Unajua hakuwa mambo haya ya kununua kanzu madukani hakukuwa sana miaka ya nyuma, na kwa sababu maalum. Kwa hivyo kinakatwa kitambaa kutoka kwa mume kinapelekwa kwa biharusi. Biharusi anapimwa na fundi cherehani, kizamani tulikuwa zaidi na mafundi cherehani sisi. Halafu anakwenda kushonewa nguo atakayovaa siku ya kuolewa. Sasa nguo ile ndiyo nguo anayokuja kuivaa siku ile harusi yenyewe. Na kwa nini ile kwa hivi? Ile kwa hivi kwa sababu kwanza kutaka kuonesha Ule umuhimu wa kitu kinachotoka kwa mume, kuthamini kitu kinachotoka kwa mume na ladha ya kitu kinachotoka kwa mume. Najua hata katika hali ya kawaida, wewe mzazi unapotoka, kwa mfano kama ni mzazi ukampelekea zawadi mtoto wako pipi tu, anaona anapata faraja kubwa sana, na anaiona pipi ile ni tamu zaidi kuliko ile anakwenda kununua dukani. Sasa na huku ilikuwa inamithilishwa na hivyo kwamba nguo ambayo imetoka kwa mume ilikuwa na hadhi zaidi kuliko nguo nyingine yoyote kuvalishwa biharusi, na kweli ilikuwa na hadhi. Kwa hiyo unamkutia yule mwanamke tangu anaondoka nyumbani tayari ameshavaa nguo iliyotokana na nani? Mume. Anafundishwa kwamba kitu chochote kile, sababu ya kuwekwa ile nguo, kitu chochote kile lazima kitokane na nani? Mumeo. Jambo la kwanza. La pili, kama imetokezea kwa mfano kitu hicho umekipata kinyume na mume, lazima mume afanye nini? Ajue. Si akaona nyumbani unavaa nguo tu, hajui inatokea wapi nguo ile, kama ni kanzu au kama ni baibui ni chochote, hajui.
Ndio.
Wewe anakuwa unabadilika badilika tu. Hata kama wewe ni mfanyakazi unalipa mshahara unapotakikana, ukishanunua tu ile nguo yako, basi jambo la kwanza ukifika nyumbani umwambie mumeo kwamba leo nimepata mshahara wangu, kwa hivyo nimepita madukani nimenunua nini, baibui hili hapa, ajue. Sasa hikma yake moja ilikuwa ni hiyo, kwa biharusi lazima avae nguo kutoka kwa nani? Mumewe. Sasa na mavazi mengine ni hayo aliyozungumza Bi Asha, kwamba watu wa kawaida walikuwa wanavaa tena wenyewe nguo zao za kawaida, kila mmoja na nguo yake.
Za kawaida, kila mmoja na nguo yake. Pale umealikwa shughuli tu wewe.
Sawa sawa.
Haidhuru kulitokea mabadiliko kidogo kidogo kwa mbele, yakaanza kwenye kanga. Kwa kuna harusi basi tutafute kanga zinazofanana. Ndio hiyo chanzo cha kuzuka ya mambo ya sare, yalianza kidogo kidogo katika utaratibu kama huu, mpaka leo kuna
Mpaka leo tupo kwenye vijora, vijora, vitambaa vya gharama kubwa.
vya kila aina, gharama chungu mzima zinazopotea.
Kijora kuolewa tu, mbali holi.
Lakini
Mbali hoi.
Shanifahamu, mbali holi kitambaa.
kwa hivyo utaratibu ulikuwa wa mavazi ulikuwa kwa hivyo, kusema kweli,
Ina maana hapo bi harusi alikuwa akifundishwa aone thamani ya mumewe tangu mapema kabla hata hajaingia ndani
sio kuona thamani ya mume tu, na kitu kinachotoka kwa mumewe.
kwa mumewe.
Sasa leo sijui kama unaweza yule mume anaweza kupeleka kanzu akasema kwamba kanzu hii ndio nataka avae mke wangu siku ya harusi yenyewe, sijui kama atakubaliwa.
Watu kwanza wataanza kutia shaka,
Wala hatokei haya.
Basi ndio kana sabisha wala hayatokei.
imekuwaje?
Hatokei.
Sawa sawa, kwa nini atuletee?
Kwa nini atuletee kanzu?
Kuna kitu gani?
Anatuonyesha nini?
Sawa sawa.
Gharama ile yote wanaikumbatia familia ya mwanamke.
Kwa hivyo utakuta kwamba hivyo ndio ilivyokuwa zamani katika mavazi.
Ndio.
Katika mavazi. Na mume naye vile vile, mume tangu zamani tu mara nyingi sana alikuwa ni kanzu kama hivi na koti na vitu vingine mbalimbali, kofia, viatu.
Na hapo naongezea kidogo hapo, harusi kisha kuolewa, basi mwenyewe kisha kusuka shikamo bibi zako amesukwa vizuri na kanzu yako ambayo kwa kitambaa kimetoka kwa mume umeshonewa na baibui lako hapo, unachukuliwa mwenyewe, wanakuja kuchukua waume. Kama kuna kanga ile ya kisutu ndo anakufunika, lakini na buibui lako umefunikwa. Sio kama sasa hivi unafunikwa, lakini hiyo nguo ya gharama ya kuolea mbali kwenye holi.
Stara haipo.
Lakini zamani sasa walikuwa na uwezo wanajipata, maana haya ni kwa shamba na mjini. Waliokuwa mjini walikuwa na wanakata vitambaa ambavyo kwa wanaita kishona ilikuwa veli, wanaita veli. Lakini sasa hivi naona hatusikii tena veli tena, maana sasa hivi unanunua nguo ya harusi, hakuna veli. Lakini alikuwa na uwezo, waliokuwa mjini walikuwa wanakata kitambaa anashona. Yale mambo yalikuwa yanakuja kidogo kidogo kutoka huko nje. Sasa mwenye uwezo wake, watu wa mjini walikuwa wanaanza hayo, lakini kwa shamba kushaolewa na kanzu yako mwenyewe na kibaibui chako kishafunikwa, kama kuna kanga ya kisutu wanachukua mke wao,
Basi
Na pengine pa biashara ilikuwa ni kama lazima kanga ya kisutu.
hana tena gharama.
Unajua ilikuwa ni alama ile.
Ilikuwa ni alama maalum. Kanga ya Kisutu katika masuala ya harusi ilikuwa ni alama maalum inayoashiria kwamba huyu ni bi harusi. Kwa hivyo ilikuwa ni kama jambo la lazima. Na hili suala la veli kama inavyosemwa ilikuja sana hasa kwa watu wa mjini kama anavyosema Biasha. Lakini pia na hiyo veli ilikuwa na chimbuko lake, si kwa maana kwamba labda ni kitu kilichoibuka tu Uswahilini. Uswahilini hakukuwa na veli asili yake huko mwanzo, lakini watu kwa sababu wako mjini na mjini kulikuwa na maendeleo makubwa, kuna kama haya masuala ya sinema. Sinema nafikiri tunazijua siku hizi hazipo sana, lakini zamani kulikuwa kuna sinema. Siku hizi kila mmoja ana sinema yake ndani,
Unazijua sinema?
Sinema nazijua.
unazijua eh?
Ndio.
Basi hizi kwa kupitia hizi sinema hizi ndio watu wakaanza kuiga, watu wa mjini mjini hasa, sababu watu walikuwa wakienda sinema hasa walikuwa ni watu mjini kuliko wa mashamba. Hata toka wapi mtu Nungwi, hata usafiri haupo aje sinema kwa mfano, au atoke Micheweni kwa mfano ende sinema Chake Chake kwa mfano, au Wete, wakati usafiri wenyewe haupo kwa zamani.
Au Wete? Mkoani hakuna ilikuwa.
Ndio.
Kwa hivyo zaidi ni watu wa mjini. Sasa walichokuwa wanakifanya ni kwamba michezo ile ilikuwa ikiletwa ya Kihindi, Wahindi wale ndio walikuwa wakivaa sana maguo haya ya maveli maveli. Sasa pale ndio wakaanza kufanya nini? Kuiga Waswahili kwa mbali kwamba kumbe kuna mavazi ya aina hii. Na wale Wahindi walikuwa zaidi wakivaa kwenye michezo yao. Unajua Wahindi wanapenda sana masuala ya kuoa. Mara nyingi sana michezo ya Kihindi mambo ya ndoa yanaonekana sana, mambo ya ndoa. Kwa hivyo akavishwa nguo namna hile na hivi, watu wakaanza kupata kuiga, ndio yale sababu biashara tena wakakata vitambaa wakaanza kushona maveli. Lakini kabla ya mambo haya hakukuwa na masuala hayo ya veli. Veli ni jambo jipya vile vile kwa namna fulani, halikuweko hasa katika utamaduni wetu huko tunakotokea.
Asante. Kwa kumalizia, kuna swala la utambulisho na makabidhiano ambao kwa sasa sidhani kama lipo au kama lipo pia kwa uchache sana. Zamani kwa nini mlikuwa mnafanya mambo ya utambulisho na makabidhiano?
Kwanza nafikiri lazima watazamaji wajue utambulisho ni kitu gani, kitu muhimu sana, na pengine makabidhiano vile vile ni kitu gani. Turudi hapa katika utambulisho. Utambulisho kwa ufupi ni kitu kilichokuwa kinafanyika baada ya harusi kumalizika. Pengine baada ya siku tatu harusi imemalizika, wanaambizana au zinaambizana familia mbili, ya mwanamke na ya mwanamume, kwamba jamani, siku fulani tunakuja kwa ajili ya kutambulishana, lakini vile vile tunakuja kwa ajili ya kukabidhiana. Kwa hivyo zinakutana zile familia mbili. Na wapi zinapokutana? Zinakutana walipo bwana harusi na bibi harusi.
Biharusi
Kwa mfano, ikiwa bwana harusi na bibi harusi bado wako nyumbani kwa bwana harusi, maana zamani vile kulikuwa na utaratibu huo, unaweza kukaa pengine mwezi miezi miwili wako kwa wazazi tu wale maharusi. Ikiwa wako pale, basi wale wanaotoka kukeni wanakuja pale. La, ikiwa mfano imtokezea kujenga nyumba yao mbali na wako kule, basi watakwenda pale kwenye nyumba yao. Sasa watakapofika pale, muda umefika, wanaingia ndani kwa pamoja, tena wengi, sio wachache, wengi kabisa. Yaani kila anayemhusu takriban harusi mwanamme na kila anayemhusu harusi mwanamke, wote wanafanya nini? Wanakuja na kukutana. Sasa kinachofanyika pale baada ya kukutana tena ndiyo inatolewa kauli kwamba jamani, sasa ni wakati wa kujuana, na bwana harusi na bibi harusi wako pale, kwa sababu sio kwamba kutakuwa kuna tambulisho tu, baadaye watapewa nasaha hawa kutoka pande zote mbili.
mbili,
Kwa hivyo wanaanza kujitambulisha. Inawezekana pengine utambulisho ukaanza kwa upande wa familia ya wanaume, mara nyingi ndio kwa wenyeji wale pale kwa pale. Kwa hivyo wanaanza kujitambulisha, mimi ndiye baba mzazi, au hivyo hivyo, anakwenda kama baba, kama kuna mama, kuna ami, kuna nani, wote mashangazi, dada, sijui na wote wana.
mashangazi, wajomba wote.
Na wakati mwingine hata baadhi ya majirani wale walio karibu sana pia wanakuwepo, nasema kwamba sisi ni majirani lakini kama ndugu, na kweli kwa sababu zamani jirani, kwa sababu zamani majirani walikuwa wanaishi kama ndugu, lakini mimi huyu pengine ndio nimemlea.
Halahala jirani.
Maanake kumlea wenyewe ni kama hivyo, mama anatoka pengine sio na dharura yoyote, anamwacha mtoto wake kwa jirani. Malezi ya zamani yalikuwa yako hivyo, zaidi majirani, zaidi majirani. Kwa hivyo anasema pale, unamaliza utambulisho upande huu, halafu unakuja utambulisho upande mwingine. Sasa hii ilitumika hii kutambulishana kwamba kwanza kwa ajili ya wale maharusi wenyewe wafahamu kwamba hawa ndio wazazi na wazee wenu, na jamaa zenu. Jambo la mwanzo kabisa wajue kwamba kumbe hii familia ni kubwa, na pia wakati mwingine kuja kuondosha hofu huko baadaye, sijakatokea mgeni kaja ghafla, nani huyu?
Nani kafata nini?
Unafahamu? Lakini angalau kama kamuona japo mara moja huku atakumbuka kwamba huyu alikuwepo siku utambulisho, kumbe ni katika jamaa wa mke wangu kwa mfano.
Niliwahi kumuona.
Kwa hivyo unamalizika utambulisho. Baada ya kumalizika utambulisho, kinachofuata sasa ni suala la makabidhiano, kwamba sisi wazee wa mtoto mwanamke tunakukabidhini rasmi mtoto wetu, kwa hivyo muwe naye kama mwenenu. Na ndio maana wengi huko anakotokea zamani ilikuwa mtoto mwanamke mkwe anamuita mama au anamuita baba kwa yule mwanamume, na mtoto mwanamume ndivyo hivyo, yule kule anamuita mama anamuita baba. Huko tunakotokea. Siku hizi kuna mabadiliko kidogo, na pengine kuna na athari za dini vile vile zinawapelekea watu pengine amuite pengine ami kama ni mwanamume, au siku nyingine kama ni mama atamuita jina lingine lolote ile analomuita, lakini pengine amuite halo, amuite vyovyote vile, lakini huko tunakotokea ilikuwa hivyo. Kwa hivyo wazee wa mtoto wa kike wanamkabidhisha mtoto wao, haidhuru kama ameshaolewa yule, rasmi kwa ajili ya ule ulikuwa ni urasmi wa makabidhiano, kwamba tunakukabidhini mtoto wetu, muwe naye katika kila hali, tunategemea zaidi mtaishi naye kwa maisha haya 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 haya, si tunafahamu maisha ni kitu gani. Kwa hivyo kadri ya Mwenyezi Mungu alivyokujalieni, wanaambiwa wazee, haambiwi mume pale peke yake.
Ndio.
Mume kakabidhiwa siku ile alishikwa mkono, lakini hapa zaidi wanaambiwa nani? Wazee.
Familia.
Kwa nini wanaambiwa wale? Ni kwa sababu jambo lolote la mtoto liko kwa wazee. Kwa hivyo wazee wa mtoto mwanamme wanapokea, wanasema tumempokea mtoto wenu, tunakushukuruni na hivi na hivi. Kuna maneno mengi tena pale ya makabidhiano. Sasa yanamalizika makabidhiano. Baada ya hapo sasa kinachofuata ni nasaha, kwamba sasa ni wakati wa kuwapa nasaha watoto wetu au wa kuwapa nasaha maharusi. Kwa hivyo unaanza upande mmoja, baada ya kila aliyopo pale atakiwa aseme japo neno moja kutoa nasaha. Kwa hivyo kila mmoja atasema jamani, ndoa ni hivi, yule anasema ndoa ni hivi, mimi nakuona. Japo hawatakie dua tu kwamba mimi kwangu mimi nadhani mengi yashazungumzwa, lakini nakuombeeni na unamuomba Mwenyezi Mungu akujalieni muishi vizuri, mupate watoto wazuri na hivi. Kwa hivyo yanafanyika mambo mengi, lakini zaidi nasaha na dua. Kwa hivyo kwa ufupi kabisa nitaka nizungumzie hivyo katika dhana hii ya utambulisho na makabidhiano. Nafikiri biashara na mengi ya kuweza kuyazungumza vile vile.
Asante. Biasha, kwa kumalizia, una lipi la kumwambia mtazamaji, lakini pia machache kuhusiana na harusi ambazo zinafanyika sasa hivi ukilinganisha na zamani?
Kwanza hapo nataka kuongezea kidogo katika makabidhiano upande wa wazee wa mwanamke, unaambia hawa ni wazee wako, mimi sitaki nisikie kesi nimeletea kesi zote, huyo hapa umwambie sitaki kesi uniletee mimi.
Huko huko. Ndio. Sawa sawa.
Na baba umemuoa mwenetu, hatukukuletea ngoma. Ushanifahamu? Nikwambia hivyo, hatukuleta ngoma.
Sio kila siku kipigo.
Ehe, hatukuleta ngoma.
Sawa sawa.
Mkae mpendane, mkae mzae, mjukuu mtukuu, na virembwe tuvipate. Umenifahamu eh?
Ndio.
Wanafundishwa wao wanapokabidhiana na kesi zote, anaambia sisi kwetu hataki kesi. Baba yenu huyo hapo, anaambia mtu mwanamke, kesi ziende kwa nani? Kwa mkweo. Kwangu sije nikakuona. Na sasa hivi ukitizama tunakwenda na utandawazi tu, nakwenda na utandawazi. Allah atatusaidia, kwa sababu watoto wetu haambiliki, watoto wetu wana midomo, watoto wetu hawasikii.
Amin, inshallah.
Umenifahamu eh? Mimi na ombi moja tu, wazee tujikaze kwenye malezi ya watoto wetu, kwa sababu sasa hivi watoto wetu Nasema hawana hata muda wa kushughulikia nyumba. Hawana nini? Muda wa kushughulikia nyumba. Mtu kaolewa lakini nyumba yote kushughulikia. Mtoto mwanamke hata kupika hawezi. Ndio anapoenda kutafuta mfanyakazi akaja akampikia nguo, zile nguo kufua hawezi. Lakini nasababishwa nani? Watoto kutwa wako maskuli, wakimaliza skuli waenda vyuoni, lakini mambo ya kupika hawajui watoto wanawake. Watoto wanapotoka sana. Siku mbili tatu naambiwa mtoto kishaachika, hajui kupika, yule atapika kati saa ngapi? Hana Jumamosi, hana Jumapili, anakuambia mimi naenda skuli, mimi naenda chuoni, wanaosoma vyuo hao, atapika saa ngapi? Miaka miwili, mitatu, minne. Sokota sembe robo haliwezi. Menya ndizi hawezi. Mhogo na hawezi. Itakuwa leo tukanunue. Tunapotea jamani, ule utamaduni wetu wote unakufa. Unakufa sasa hivi.
Naam, naam.
Na mimi naomba nimalizie kwa maneno machache kwamba kwanza tujitahidi haya tuliyozungumza tuyarejeshe. Na katika ndoa hasa suala hili la makabidhiano, hili utambulisho wa makabidhiano ni jambo moja muhimu sana, kwa sababu mara nyingi hutokea mivutano kwa sababu hii tu. Na pale kwenye makabidhiano, kwa tulivyosema kwamba panakuwa na mambo mengi, watu wanafunzwa, wanaelimishwa, lakini pamoja na kupewa nasaha, la kwanza. Lakini la pili, leo nitumie nafasi hii kuwaomba wafadhili na wale wahisani, hebu sasa, sisemi watoke moja kwa moja katika maeneo mengine mbalimbali wanayofadhili, lakini wapate moyo sasa wa kufadhili vipindi vya namna hii, vipindi ambavyo lengo lake kubwa ni kuwaelimisha watu ili kurejesha maadili yetu tuliokuwa nayo. Kwa hivyo sasa watokee baadhi ya wafadhili ambao wana imani zao na hisani zao, hasa ukizingatia kwamba vipindi hivi vinapunguza mno mporomoko wa maadili, kwa sababu wapo watazamaji mbalimbali wanaoyasikiliza na wakayafanyia kazi, yanasaidia wao na familia zao.
Maadili.
Kwa hivyo na wao wakiasikia haya wanakaa na familia zao na yanasaidia. Kwa hivyo naomba sana wafadhili wajitahidi waungane na idara ya utamaduni, lakini waungane na vyombo vyetu kama hivi Al-Fatahi na vinginevyo tunavyovitumia mbalimbali kwa ajili ya kusaidia ili kuvifanya hivi vipindi sasa viendelee katika kiwango kilicho bora zaidi na kilicho kikubwa zaidi. Ni hayo tu.
Mtazamaji, tuweke nukta hapo. Kwa kweli unaweza kuona utofauti wa harusi za zamani na za sasa. Mabadiliko yapo kwa kiasi kikubwa sana, lakini bila shaka umeweza kupata mazingatio makubwa. Popote utakapofanya harusi, basi ni vitu gani vya kuzingatia. Ulikuwa nami mtangazaji wako Khadija Juma tukizungumzia mada ya harusi za zamani, lakini pia Biasha ambaye ni mkuu wa kikundi cha utamaduni mstaafu, pamoja na Dr. Omar Salim, yeye ni kamishna kutoka idara ya utamaduni. Wamezungumza mengi sana. Nikusihi tu usiache kufuatilia Alfatah TV Online ili upate mengi mazuri na yaliyo bora. Kwa heri.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.